Ujambo hapo ulipo mpenzi mtazamaji, na wingi wa matumaini kwamba unazidi kufurahia matangazo yetu ya MBCI TV. Karibu katika makala haya maalum ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Kipindi kinaitwa Kura Kuu mwaka wa 2017. Kipindi ambacho bila shaka kitakuwa kiangazia masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na uchaguzi ambao unakuja Jumanne ijayo. Na katika studio basi tuko na wageni ambao wameshafika katika studio, nitakuwa nikiwatambulisha kwa muda usiokuwa mrefu. Tutakuwa tukiangazia masuala hayo yanayohusiana na uchaguzi mkuu ambao unakuja, na bila shaka pia kuhusiana na masuala ibuka katika taifa letu la Kenya. Jina langu ni Paul Kagi, karibu tuandamane pamoja kwa muda wa lisali moja lijalo. Pia niseme kwamba tuna nambari yetu ya ujumbe mfupi ama SMS ambayo nitakuwa nikitumia katika kipindi chetu cha siku ya leo ambao ni 0721 105 105. Na bila kupoteza wakati basi katika studio kama ambavyo nilikuwa nimewafahamisha, tuna wageni wawili ambao ni Simon Ole Nasieku ambaye ni mwenyekiti wa wachuuzi katika kaunti ya Nakuru. Pia tuko na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa ambaye anaitwa Andrew Nyabuto, na tutakuwa tukisaidiana kuchanganua masuala haya ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Karibuni katika studio za MBCI TV, na bila shaka kwanza niwapatie sekunde chache tu msalimie watazamaji, alafu tuendelee kutoka hapo. Nianze na ndugu yangu hapa.
Asante Paul Kagi. Majina yangu naitwa Andrew Nyabuto, vile umetangulizi wako umesema, mimi ni mchanganuzi wa kisiasa katika kanda hili.
Karibu sana.
Na wasalamia wasikilizaji wetu wale wanasikiza sisi katika kipindi hii. Ni kipindi mpya imeanza leo, tunawaambia tuandamane pamoja na wao wanasikiza MBCI.
Asante sana. Karibu sana.
Asante sana Paul Kagi mtangazaji. Nashukuru kwa majina, naitwa Simon Sangale Ole Nasieku. Hakika kama vile ambavyo umesema, mimi ndiye mwenyekiti wa wachuuzi katika kaunti ya Nakuru. Hakika hii ni heshima kuu ambapo station ya MBCI TV imetupatia, na tunashukuru sana kwa sababu hakika kuweza kuja kuchanganua masuala ya uchaguzi wa mwaka 2017 na hasa hii kura kuu, hii ni heshima kubwa ambayo tumepata, na hakika tunajua ya kwamba MBCI imekuwa katika mstari wa mbele kuweza kuwafahamisha wananchi katika nchi ya Kenya kuhusiana na yale masuala yanayoendelea, na hasa pia mnatusaidia kwa ukubwa sana kutujenga kiroho, kwa sababu mimi kama Mkristo huwa nafurahia sana kusikiza, kutazama na kusikiza MBCI TV na pia radio.
Asante sana Simon Ole Nasieku. Lakini kabla ya kusonga mbele, kuna hili swala ambalo ni muhimu zaidi ambalo limekuwepo katika muda wa siku mbili tatu hivi la mauaji ya huyu afisa mkuu wa idara ya teknolojia katika tume ya uchaguzi IEBC, Bwana Chris Msando ambaye aliuawa majuzi. Sijui nyinyi Nyabuto kama mchanganuzi, sijui swala hili unalihisi vipi?
Kwanza nachukua fursa hii kwa niaba yangu na familia yangu kutuma rambirambi zangu kwa familia na jamaa na marafiki wake. Wanasema the well of the shoe is the one who knows when it pinches most. Kwa hivyo wale familia zake, marafiki zake ndio wanasikia uchungu mkubwa. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni mbaya wakati huu bado tunaelekea katika uchaguzi. Tunasema ni sio kitendo kizuri kwa sababu ukiangalia yeye alikuwa ni core katika IEBC. Yeye ndiye alikuwa mkuu ya ICT ya teknolojia katika IEBC. Na juzi katika Ijumaa alikuwa katika kipindi akieleza vile atakaofanya kuhakikisha ya kwamba uchaguzi wa mwaka huu utakuwa just, free, fair, credible and transparent. Na hiyo ndio sisi wote wa Kenya tunaomba ya kwamba uchaguzi, hata kama ameenda, amekufa, Mungu amemuita, wakati wako umefika, lakini tunasema ya kwamba it is very sad, ni sikitiko kubwa kupoteza Mkenya ambaye nasikia alikuwa na taaluma kubwa katika maneno ya teknolojia hiyo. Alikuwa ni mtu msomi kulingana na Chebukati ambaye ni chairman wa IEBC, lakini amehakikishia Wakenya, amesema ya kwamba hata kama ameondoka alikuwa ametrain watu wengi chini yake. Kwa hivyo uchaguzi utaendelea vile ilivyopangwa, lakini mimi naona kama ni mbaya kupoteza. Unajua, Wanasema ya kwamba wale wengine sisi tunasema tu, lakini wale wanasikia uchungu mkali ni familia yake, jamaa yake na marafiki wake wale wa karibu. Lakini tunasema Mungu aiweke roho yake pema mbinguni, na kama alifanya mambo mazuri hapa duniani, tunajua ya kwamba Mungu atamweka mbinguni, kwa sababu kila mtu lazima afe. Biblia inatuambia ya kwamba mwisho ya hapa duniani lazima tufanye mazuri, mwisho wake tutaenda kule mbinguni. Kwa hivyo tunamwombea ya kwamba Mungu amsamehe dhambi zake, Mungu pia amrehemu roho yake aende kule mbinguni, kwa sababu tunajua ya kwamba alikuwa anatekeleza wajibu wake kama afisa katika IEBC ambaye ni tume ya uchaguzi katika nchi yetu ya Kenya.
Aha, Ole Nasieku.
Hakika hata nami pia najiunga pamoja na viongozi wa kitaifa wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta, tukiweza kutoa rambirambi zetu za dhati sana, kwa sababu hakika jambo hili liliweza kutupatia mshtuko mkubwa ya kifo cha Chris Msando, na hakika tukitazamia kwamba hakika imebaki siku 6 kabla tuende katika uchaguzi. Ombi langu kubwa ni kwamba hili pengo ambalo limewachwa na Bwana Chris Msando liweze kujazwa haraka iwezekanavyo, ili kwamba Wakenya wakaweza kuwa na ile imani ya kwamba uchaguzi huu wa mwaka wa 2017 hakika utakuwa ni uchaguzi ulio na uhuru wa haki, ambapo hakika kila mwananchi wa Kenya, hasa tukitazamia kwamba kumekuwa na mvutano, na hili ni jambo ambalo limeenda mpaka kotini kuhusiana na matumizi ya mashini hizi za BVR. Na hakika tukielezewa kwamba yeye ndiye aliyekuwa mtaalamu ule wa juu wa kuweza kuelewa vile ambavyo hizi mashini zitakavyotumika, ni jambo ambalo ni lazima ile uchaguzi iweze kuonekana kwamba ni ya haki na ya huru, kwa kumaanisha kwamba ile mashini ambazo zitakazotumika, ni wajibu mkuu sasa wa Chairman Chebukati na IEBC kuhakikisha ya kwamba kuna mtu ambaye aliyekuwa na utaalamu kama Bwana Chris Msando ambaye ni marehemu sasa, Mungu aweke roho yake mahali pema peponi, ili tuweze kuwa na ile imani. Wakenya wanataka tu imani ya kwamba yule atakayeshinda itasemekana kwamba hii ni uchaguzi ameshinda, kusiwe na ile mambo kusema kwamba kuna watu waliokuwa wamekufa wamepiga kura, kwa sababu hata kama vile ndugu yangu amesema wiki iliyopita alikuwa pale katika kituo kimoja cha TV na akasema kwamba amehakikisha kama Bwana Chris Msando ambaye ni mkurugenzi wa ICT ya kwamba hata wale watu ambao wamekufa kama miaka iliyopita, hakuna mtu yeyote ambaye hayuko kwa ile orodha hatapiga kura. Kwa hivyo hilo ndio jambo ambalo tunataka Wakenya wahakikishiwe ya kwamba IEBC wako na mtaalamu ambaye atakayejaza pengo hilo, ili tunapoenda katika uchaguzi siku ya Jumanne tarehe 8, kila mtu atakuja mahali pale akijua kwamba hii uchaguzi kuna credibility, hii ni ya haki, ya uhuru, ni ya ukweli, na matokeo ambayo yatakayotangazwa hapatakuwa na shaka yote.
Aha, asante sana. Na Nyabuto, tunajua kwamba tumekuwa na kipindi kikubwa sana cha kampeni za uchaguzi huu wa mwaka wa 2017, hasa mvutano baina ya chama cha Jubilee na vile vile NASA.
Naam.
Na sijui kwa maoni yako Nyabuto, umeona kipindi hiki cha kampeni kimekuwaje?
Kwa historia ya Kenya tangu ulimwengu iliumbwa na Mungu, ile uchaguzi nimeshiriki katika Kenya, nimeona ya kwamba huu ni uchaguzi ambaye imekuwa very competitive sana, hata kuliko ya 2013, hata kuliko ile ya 2007. Kwa hivyo hiyo uchaguzi ni uchaguzi ambaye vile nimesema iko very competitive, na ukiangalia farasi ni mbili, Rais Uhuru Kenyatta na mpinzani wake mkuu ambaye ni former Prime Minister Raila Amolo Odinga. Ukiangalia kampeni vile naenda, ukiangalia vile wanazunguka, ukiangalia rais vile anafanya kampeni, ukiangalia kesho alikuwa Kisii, akaenda Bomet, ile yako Eldoret. Kwa hivyo hiyo ni matumu ni thabiti inaonyesha ya kwamba uchaguzi huu wa mwaka huu sio kama uchaguzi wa 2013. Na katika siasa inasema there's no elections, hakuna uchaguzi inaweza fanana mbili. Kwa hivyo ile iliyopita 2013 kuna ile tunaita political dynamics, environment, situations, conditions. Sasa imepatilika. Ndio naona kama ingekuwa sio uchaguzi wa very competitive, ungeona rais akiamuka
Kwa hivyo hata uchaguzi wa mwaka 2022 utakuwa tofauti kabisa.
utakuwa tofauti. Hakuna uchaguzi mbili inaweza kuwa sawa. Hata leo Paul Kagi, tukifanya uchaguzi hii tarehe 8 na tufanye kesho yake tarehe 9 tufanye uchaguzi mwingine, Haiwezi kuwa sawa.
Kwa mfano unasema labda tukichaguana Jumanne ijayo, Washindani wawili wakose labda kufikisha kiwango ambacho tunatakikana 50% kuongeza moja, iwe tutarudia uchaguzi kama ilivyo katika katiba.
Ndio. After 2 months, yes.
Ni kumaanisha kwamba itakuwa ni tofauti tena kuliko.
Itakuwa ni tofauti kwa sababu dynamics itakuwa imechange, environment itakuwa imechange, political dynamics katika siasa itakuwa imebadilika. Kwa hivyo wakati kama ni runoff, tukienda runoff uta expect kura ambaye uchaguzi ambaye kampeni ambaye ni tofauti, kwa sababu watu wataenda drawing board, watakaa chini, wataangalia sasa ni wapi alikuwa weak. Unajua kuna ile tunaita SWOT analysis katika your strength, your weakness, the SWOT analysis.
Yes.
Sasa utaangalia uone ni wapi ulikuwa weak, ni county gani ambaye ulikuwa ambaye hukufanya vizuri, ama ni county gani ambaye wewe ulikuwa na umaarufu. Kwa hivyo itaongeza huo umaarufu ambaye iende juu. Kama ulikuwa 90% unataka iende 96, 98%. Kwa hivyo katika siasa ya mwaka huu nikiangalia mimi kama mchanganuzi ninaona uchaguzi tofauti sana na zile chaguzi zingine zimepita katika nchi yetu ya Kenya.
Aha. Ole Nasieku, wewe najua pia unafuatilia masuala haya, hata kama unachuuza chuuza bidhaa lazima unafuatilia. Wewe unaona kampeni zimekuwaje?
Hizi kampeni hakika nimeona kwamba sio rahisi, na tukiangalia kwamba mwaka wa 2013 hakika vile ambavyo ile environment ilikuwa wakati ule, kulikuwa na ile wingu la mambo ya ICC. Na hilo wingu sasa katika 2017 haliko tena. Kwa hivyo wakati huu mambo ni tofauti sana, na tunaona kwamba tofauti na 2013 tunaona kwamba mwaka huu hasa upande wa Jubilee rais na pia upande wa former Prime Minister NASA, tunaona kwamba wanaenda maeneo yote mpaka ile maeneo ambayo wakati wa 2013 hawakwenda. Unaona mwaka ulio wa 2013 Mheshimiwa Rais hakuenda upande ya Kisumu, Nyanza, hawakuenda. Lakini mwaka huu naona kwamba amefika mpaka kule yeye mwenyewe kwenda kuomba kura. Kwa hivyo inamaanisha kwamba wakati huu hakika hii king'ang'anio naona kwamba itakuwa ni kama, mimi naona kabisa kabisa, mimi kwa mawazo yangu naona itakuwa raundi ya kwanza. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwaka wa 2013 kulikuwa na viongozi kama vile Musalia Mudavadi, na kulikuwa na Prime Minister Raila Odinga, na pia kulikuwa na rais wetu Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo kulikuwa na ile hali ambapo tunaona kwamba kunaweza kuwa na third person ambaye anaweza enda kuleta ile 50% ikose. Lakini mwaka huu mi naona kwamba hii tarehe 8 ndio tutamaliza kura. Kwa sababu gani? Wale viongozi wengine ambao wanataka viti kama vya urais, tunaona kwamba akina Dida, akina Joe Nyaga, akina Jirongo na viongozi wengine ambao wako pale kama wale ambao Wainaina, tunaona kwamba hao sio viongozi, mimi sioni kama wanaweza fikisha ile kiwango ya hata 1%. Kwa hivyo hawa viongozi wawili, kwa maoni yangu mimi naona kwamba tunamaliza hii king'ang'anio katika tarehe 8 mwezi wa 8, na hakika tunaona kwamba tofauti pia na 2013 hizi mitandao za kijamii pia zimechangia sana. Na pia tunaona kwamba pia tofauti na 2013 tunaona kwamba pia station za TV zimefanya kazi mzuri sana kwa kuleta mahojiano, hata sio katika viwango vya urais peke yake. Tumeona pia tofauti na 2013 watu hawakuwa wanajua mambo ya ugavana ni nini, hawakuwa wanaelewa senator ni nani, hawakuwa wanaelewa women rep ni nani. Watu walikuwa wanachagua, hata wengine walikuwa wanafikiria ati senator ni mtu mkubwa kuliko governor. Lakini baada ya miaka 4.5 wamekuja kugundua kumbe governor ni mtu ambaye aliye na mamlaka makubwa kuliko senator, kwa sababu senator kazi yake ni oversight. Kwa hivyo watu wamekuwa na ile uerevu kuelewa kwamba majukumu ni tofauti, majukumu kuanzia governor, kuanzia MCA. Kwa hivyo ninaona kwamba sasa hivi ni kwamba wale wapigaji kura wamekuwa na ule uerevu, ile civic education imepatikana ya kutosha kuweza kujua jinsi ambavyo tutakavyochagua viongozi.
Kwa hivyo ni kumaanisha uchaguzi huu wa mwaka huu ambao tunafanya Jumanne ijayo, wananchi ama wapiga kura watakuwa wanafanya uamuzi wa busara zaidi ikilinganishwa na mwaka wa 2013.
Yeah. Hakika kabisa, kwa sababu kwa sasa hiyo miaka 4.5 watu wapigaji kura na Wakenya wameweza kuelewa majukumu. Wakati ule tulipokuwa tunaenda 2013, wengi wetu hatukuwa jua tunajua tofauti ya governor na tofauti ya senator. Wengine walifikiria wanawania viti vya useneta kwamba watakuwa ndio wakubwa wa governor.
Kwa hivyo ilikuja kueleweka kwamba yule ambaye tunastahili tumchague, majukumu yao ni tofauti. Rais ako na majukumu yake tofauti, gavana ako na majukumu yake kama CEO wa county, senator ako na majukumu yake ya kuangalia kwamba kuna oversight katika county, mbunge pia anaenda kuwakilisha ile sehemu yake ya constituency na kuhakikisha kwamba kuna miradi ambayo inaendelea, na MCA pia anafanya kazi pamoja na gavana. Hayo ni mambo ambayo hakuwa yanaeleweka waziwazi. Ndiposa unaona kwamba ushindani katika mwaka 2017 hata kuna watu walikuwa wanataka viti vya ubunge, wengine walikuwa wanataka viti vya usenate, mpaka saa hii wanawania viti vya MCA. Kwa sababu wamekuja kuona kwamba hata MCA sio mtu ambaye ni wa kuchezewa, kwa sababu ako na majukumu ya kuweza kuleta maendeleo na pia kuhakikisha kwamba masuala ya wananchi yamezingatiwa kwa ukubwa.
Labda Nyabuto, nirejee kwako, tukiangazia masuala haya ya kampeni. Sijui ni masuala gani ambayo katika kampeni za wanasiasa, iwe ni NASA, iwe ni Jubilee, iwe ni Third Alliance, ambayo lazima warekebishe katika kampeni zao.
Kabla ya kusema katika kurekebisha, ningesema ya kwamba siasa iko na sehemu mbili. Kuna sehemu ya kwanza ambayo ni strategy. Kuna sehemu nyingine inaitwa mobilization strategy. So saa hizi mahali tumefika, maneno ya strategy katika room kwa imeisha.
Imeisha.
Sasa ule mtu atakal the day, the person who will mobilize more, his supporters to come out, the turn out, because sasa tuko ile tunaita home stretch. Kwa hivyo ule mtu ata mobilize. Na unajua sahii kuna factor ingine ambayo iliingia kwa sababu ya constitution ya 2010 katika devolution, kuna governors. Hao governors wanatafuta kura zao. Vile wanatafuta kura zao, pia wanatafutia presidential zao. They are mobilizing for kwa presidential wao on the ground.
On the ground, kaunti zao.
Kwa hivyo katika kaunti zao, mimi naona kulinganisha na 2013 na miaka ile ya nyuma, sahii turnout itakuwa juu kwa sababu pia governors hao wanachangia sana, senators pia wanachangia sana. Na ukiangalia ukiwa na candidate moja katika constituency ama katika county, wewe you are disadvantaged. Kwa nini? Kwa sababu wakiwa watu ni 10 wana mobilize for one presidential candidate, itakuwa turnout will be more, kwa sababu akiwa na watu 150, 100, anasema kura yangu mpee Kagi, kura yangu hapa huko juu mpee nani? Kagi. Kwa hivyo ukiwa moja katika county ama katika constituency na ule ako na watu tano wana mobilize kwa same presidential candidate, unakuta huyu ako na watu wengi, ako na more advantage.
Yes.
Kwa hivyo umesema ni masuala gani ambaye wanaweza rekebisha
Katika kampeni zao.
sahizi ile wana, hakuna, kuna in America wanasema we call it Go TV.
Go TV.
Get out the vote. Sio Go TV, ina out the vote.
Get out the vote.
Hii ni katika political, katika campaign management, political management wanasema Go TV, get out the vote. Wakati huu sasa katika Kenya, katika uchaguzi huu ni Go TV now, ni get out the vote, because lazima you motivate your supporters to come out in large numbers so that they cast kura waweke kwa sanduku lako. Kwa hivyo ikiwa watu yako watatoka, ole wako, kwa sababu ikiwa watatoka hawatatoka kwa wingi wakati huu. Kwa hivyo ile kitu wanaweza rekebisha ni kwamba wa mobilize more na go TV na get out the vote. Hiyo ndio kitu inaweza kuwa ya muhimu, na saa hii wakati tuko wakati wa mwisho, you have to change your strategy.
Aha, kivipi?
Kuchange ya kwamba kama ulikuwa unatembea juu angani na ndege, lazima uende house to house, uende kwa kura.
Aha.
Ndio nasema get out the vote, ile ambayo unatumia handouts, unatumia posters, unatumia nini, unatumia TV kama sasa vile tuko hapa katika TV, unaambia watu tafadhali mtoke nje, so that wakitoka nje kwa wingi, kwa sababu watu hawatoki kama hawajaambiwa. Na unajua sisi bado 53 years katika independence.
Hawajaambiwa.
America is 250 years now independence yao. Kwa hivyo yao au wanajua kura ni kwa ya nini, wanajua kura, uzuri wa kura ni nini, wanajua kwa nini wanapiga kura. Lakini sisi bado tunataka kusukumwa. Unaona mtu anasema, oh, mtu yangu hajasimama. Ile inaitwa ethnic cultural political dispensation, ya kwamba mtu anasema, ah, mtu yangu hajasimama, mtu ya klani yangu, mtu ya tribe yangu, mtu America wote wanaita the American people.
Hawana mambo hiyo ya kabila nini, ni Marekani,
Hawana maneno ya katika, hawana maneno ya tribes, hawana maneno ya culture, hawana maneno ya nini, clansism.
clan.
Amerika akisimama, wanaangalia mtu. Ikiwa wewe umesimama na wewe unaweza kuwapeleka mbele, hata kama hujasoma, bora uko na masomo ya kutosha, wanakuchangia pesa, wanakupea pesa ya kutosha, wanakusaidia katika kampeni. Lakini katika Kenya ukisema tu unasimama, kesho asubuhi utakuta watu wamejaa katika mlango wako. Katika hao wanaamuka saa 11 wanakuja wanasema lete pesa, leta pesa. Kwa nini? Kwa sababu wanajua ukisimama uko na pesa. Kwa hivyo hiyo ni kizungumkuti kubwa katika Afrika na katika Kenya. Kwa hivyo our politics must be transformed. Lazima tugeuze njia tunapofanya siasa katika Kenya, katika Afrika. Tujue ya kwamba ule mtu tunapeleka huko ni mtu ya kwenda, tunamtuma kwa niaba yetu, kwenda kusema kwa niaba yetu, tumpe maswara ambaye anaenda kusema. Lakini hapa shida ni kwamba ukisema unasimama, lazima wapee pesa, lazima mtu anasema mimi nitapea mtu kura ile ambaye nimekula kitu yake. Huko Kisii wanasema kusiaga, ati lazima asiagiwe wasera, yani unga sio unga, ni pesa, lazima umchotee.
Aha, unga.
Ndio na maana yake. Ati achanisiagia, kama achanisiagia siwezi fanya nini?
Sitamchagua, sitamchagua.
Tuna condemn siasa ya kusiagiwa, siasa ya pesa, siasa ya handouts. Piga siasa kwa sababu ya sera, kwa sababu ya sera ya mtu, because of policies and kwa sababu ya policies na pia manifestos, ndio tunaweza enda mbele kama Wakenya.
Asante sana Nyambuto. Na Ole Nasieku, kuna watu ambao safari hii katika uchaguzi wa mwaka 2017 wanaitwa independent candidate, kwa Kiswahili wanaitwa wagombezi huru.
Ndio.
Hawa watu hawakuwepo katika uchaguzi wa mwaka wa 2013, na ninavyoangalia ni kana kwamba kuna niseme chama ama kundi la wagombezi ambalo huenda likawa na nguvu zaidi katika siasa za Kenya, hivi kwamba labda katika uchaguzi ambao unakuja, kama alivyosema mwenzangu hapa kwamba uchaguzi haufanani, huenda hichi chama cha wagombezi huru kikawa na nguvu zaidi. Manake hata sasa hivi naamini kwamba kuna wagombezi wengi ambao ni huru wataweza kushinda uchaguzi. Sijui mnaonaje hawa wagombezi huru, ni tishio kwa vyama vya kisiasa ama ni nafuu kwetu sisi?
Hakika mtangazaji, hili jambo la wale ambao ni candidates independent, hili ni jambo ambalo ni geni sana kando na mwaka wa 2013. Na kama vile ambavyo umesema kwamba saa hii hakika hata tunapoona kwamba farasi ni wawili, lakini watu wengi sasa unasikia kwamba wakisema kwamba suti imeraruka. Kuna huyo msemo ati kwamba suti imeraruka, watu wavae ile koti, wavae longi, lakini shati iwe tofauti. Na hao wagombezi wa uhuru usisahau kwamba wako na chama chao kinaitwa Kenya Alliance of Independent Candidates, na wameshakutana mpaka kule Nairobi katika nafikiria ilikuwa Kasarani, hata walikuwa wamemwalika Mheshimiwa Rais akuje mahali pale. Na tunaona kwamba wengi wao sio watu ambao ni rahisi. Tukiangalia kama sehemu ya Kiambu na katika sehemu za Uasin Gishu kuko na wagombezi ambao ni very strong. Na pia sio hivyo, unajua wengi wao wanaweza wakati huu lazima tuweze kujua kwamba kuna wagombezi huru watachaguliwa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tunaona kwamba ile mchujo ya vyama vile vikubwa vikubwa kama Jubilee na NASA, tuangalie hivi kama hivi ya ODM na katika Jubilee, kulikuwa na ile mchujo ambayo kuna wengi walilalamika kwamba njia zilizotumika sio zile njia za haki. Na ukweli ni ukweli kwamba kuna wengine waliweza kushinda, lakini kwa sababu ya ufisadi ya vyama walipatia tikiti wale ambao hawakushi. Lakini katika mashinani, kama ndugu yangu anasema, wewe ikiwa wewe ni mtu ambao ni kiongozi ambaye watu wamekutambua, wapigaji kura wamekutambua kwamba wewe ni kiongozi shujaa, kiongozi ambao umekuwa ukishughulikia masuala ya wapigaji kura na wananchi katika eneo lako, na wakati huu mimi nakuhakikishia mtangazaji, hao watu wa vyama wagombezi huru kutakuwa na asilimia kubwa sana ambao watakaochaguliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu imefika mahali watu wanafika wanasema kwamba huyu alichaguliwa, lakini sio yule ambaye tuliyekuwa tumemweka mahali pale. Na huyu ni mwingine ambaye amekuja mahali hapa, ijapokuwa hakupatiwa tikiti ya ile chama ambayo tulikuwa inatupendekeza, tunaona kwamba huyu ndiye anayefaa. Kwa hivyo hii Kenya Alliance of Independent Candidates ambayo mimi sio mwanachama wao, lakini ni chama ambacho kiko katika Kenya, tunaona kwamba watakuwa na Watu katika bunge, katika county assembly na pia katika senate na pia katika women rep. Kwa hivyo najua kwamba kama tunavyoendelea mbele, kama tutakapofika 2022 itakuwa ni jambo ambalo sio geni. Wakati huu ilikuwa ni jambo geni, lakini tunapoendelea mbele ni vizuri vyama pia waweze kuweka internal democracy katika mambo ya mchujo. Hapo tu ndio kuna shida, internal democracy, ya kwamba zile michujo watu wanafanya pasiwe na ukora ama ujambazi katika hiyo mchujo, ya kwamba unakuta kwamba ballot papers zinaprintiwa na wengine ambao wanatakikana pengine kupitia kwa chama walipatiwa makaratasi wakajaza masanduku, na ikawa kwamba wale ambao walikuwa ni favorite, wale walikuwa wa mbele wakanyang'anywa tikiti. Kwa hivyo mtangazaji, ni vizuri kwamba demokrasia katika mambo ya mchujo, kwa sababu kuna maeneo kama maeneo ya Nyanza, kama maeneo ya Central na maeneo mengine kama Nakuru, ukichaguliwa kwa ile chama ambayo ule kiongozi wa kitaifa ako katika hiyo chama hiyo katika nomination, watu huwa wanasema kazi imeisha. Na ule atakuja na chama pengine ile mgombezi huru, huwa wanasema kama mwenzangu anasema, hatutazika ndovu na pembe. Hapo ndio unaona ufisadi inaingia. Unakuta kwamba watu wanasema hizi pembe, unajua hii ndovu inakuja. Ikikuja na pembe, wanasema kwamba pembe ziko na dhamana na hiyo pembe ni pesa. Tutatoa pembe lakini ndovu tutaizi. Kwa hivyo ndio unakuta kwamba mtu wengi wamejitokeza na hii mambo ya pesa. Na hii pesa ni mbaya. Kama sasa tunapoelekea hizi siku 6, ndio utakuta sasa watu wale ambao they are not popular, lakini utakuta sasa ndio wanatumia pesa kuwapatia watu shilingi 50 50.
Ndio wanatoa pesa.
Hata tumeona katika hata kaunti yetu ya Nakuru, kuna mtu anaenda anazunguka, pengine unakuta watu tofauti tofauti wanapatiana shilingi 200 200, wengine wanapatiana shilingi 50 50 kulingana na ile nguvu ambayo, na kwa sababu ya hali ya umaskini wanafikiria kwamba watabadilisha watu kwa mawazo ya fedha. Na hii ni utumwa mkubwa. Kwa nini? Angalia wewe umepatiwa shilingi 200. Shilingi 200 una lazima ulinganishe na miaka 5. Ukigawanisha shilingi 200 na miaka 5, hakika utajiweka kwa utumwa less than peni moja. Umechukua peni moja kwa kila siku kwa miaka 5. Kwa hivyo wananchi ni pia ni wawe werevu. Waangalie mtu kwa misingi ya maendeleo. Huyu mtu kwamba alipokuwa mbunge ni maendeleo gani alileta, sasa anataka pengine kiti cha ugavana. Ni miradi gani ambayo alitekeleza ambaye akiwa mbunge ambaye sasa anataka kiti cha ugavana, ambapo sasa tunaona kwamba anafaa. Lakini tukiangalia kwa misingi ya kwamba tunaitwa katika mikutano tunasema hii ni ndovu, wacha tung'oe pembe, lakini wengine wanashawishika kwa njia zingine, hilo ni jambo mbaya. Wakenya wajue kwamba independent candidates wako na watakuweko.
Okay, asante sana Nyabuto, tunarudi kwako baadaye, lakini kwa sasa basi tupunge hewa kidogo, alafu tutakaporudi pia uniambie kuhusiana na hawa wagombezi ambao ni huru. Mpenzi basi mtazamaji, na ni kipindi ambacho kinaitwa Kura Kuu mwaka 2017, na katika studio tunao wageni wawili ambao ni Simon Ole Nasieku, mwenyekiti wa wachuuzi katika kaunti ya Nakuru, na vile vile Andrew Nyabuto ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Na bila shaka basi na nambari yangu ya SMS ambayo ni 0721 105 105, 0721 105 105. Unaweza kuniandikia SMS ukinielezea ama ukitoa maoni yako tu kuhusiana na masuala ambayo tunazungumzia katika MBCI TV. Tunapunga hewa kidogo, tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Si tulikuwa na nini? Ngoja tuone. Tena basi mpenzi, hiyo nimesikia akisema fit. Nisubiri kiasi. Sawa, tunaweza ngoja kidogo tu.
Okay.
Ni sawa tu.
3 minutes. Sawa, asante.